I've been into many countries outside there in Africa. They live like robots. They live like robots. There's no fun. But in Kenya, you work, you enjoy your money. You go to Nairobi, full of fun. You go to Mombasa, full of fun. You go to Nyeri, full of fun. Nakuru, Eldoret, Kakamega, Busia, Kisumu, everywhere. People wanapiga sherehe. Kenya ni nchi ya sherehe. Kenya ambayo ni people ambao wana live vizuri. And we must protect our country because if you go, I've gone there. When I go to Ghana, I go to Ghana recently. It's so boring. People are like hens. South Africa, there is nothing. Even small clubs. You come to Kenya, you go to Kiambu Road, Las Vegas of Kenya. Every club, big, big, and people are ever full. You wonder where are these people coming from with all this money? And that's why we should make our economy to thrive. And leading happy people is the best thing that you can ever do. That is one thing out of something that good I've learned about 2024.
Aha. Mheshimiwa, kidogo tulikuona ukiwa vacation and we saw you with a beautiful girl pale mkijienjoy Italiano.
Yeah. Mtoto Mtaliano, mtoto Mgermany, mtoto okay.
Mtoto mtoto mzuri. Ehe.
Hata umemention Mombasa tukakumbuka.
Na sasa hiyo inaonyesha kwamba the sky is the limit.
Mhm.
Na hata sisi watu ambao wanaita mimi Gen Z wa ushago, ya kwamba pia sisi tunaweza fika town na pia tufanye maneno, tupate watoto pia hata kutoka kule Italiano tuwalete Kenya, kwa sababu yote yawezekana.
Ina maana Mheshi umetoka Afrika utaki unataka
Sasa watoto wa Afrika ni watoto wazuri sana, lakini wamesema Gen Z kitu ambaye anaogopa, anaogopa ndoa, anaogopa majukumu ya kuoa na kuoleka.
Ehe. Na sasa huyo Muitaliano huyo hautamuoa?
Sasa mtoto Mwitaliano, tunaomba sana ya kwamba mtoto Mwitaliano tutamleta Kenya, na Wakenya waseme, wamuulize maswali, are you ready to live in Kenya ama bado?
Eh.
Lakini
And you are you ready to marry?
mimi Peter Salasya saa hii nimefanyia wananchi wa Miasi kazi sana, na nikipata mtoto mdogo, mtoto Gen Z, siwezi kataa,
Ehe. Ehe. Si huyo ulikuwa na yeye uchukue.
kwa sababu hakuna mwanaume yeyote ambaye anakaa kulala kama vile mimi nalala.
Eh. Hautaki Mkenya? Lakini
Na nikipata mtoto Mkenya, mtoto ambaye atakuwa mtoto mtulivu, mtoto ambaye hatanipimia, kwa sababu mimi siwezi kuwa nimeoleka ama nimeolewa alafu wananipimia masaa ya kukuja kwa nyumba, wanaangalia masimu zangu nimeongea na nani.
Mweshi, ina maana umekutana na umekuwa na mpenzi lakini akakuwa anakupimia hivyo, kwa sababu huwezi ongea out of, lazima kuna experience umepitia.
Unajua msichana kwanza, unajua, let me tell you something about ladies of nowadays.
Aha. Yeah.
Msichana kwanza anavumilianga tu. Akishaona umeshampenda, sasa anaanza kukupimia. Unalala.
Kwa simu.
Anachukua simu. Unaanza kusorora tu manamba manamba manamba. Alafu kitu kingine nimelearn pia kwa hii 2024 ya kwamba ukiwa na msichana yeyote ambaye umekutana na yeye, ambaye hujazoeana na yeye, ikifika kila mtu aweke kule phone yake, mfungie kule, kwa sababu mnaweza kufika mahali alafu mwanaume ulale, alafu akuchukue mavideo, alafu akutumie view one, alafu akisha kutumia view one anakwambia nipe pesa ama niweke kwa bloggers waweke kwa mtandao.
So ushaifanyiwa hivyo?
Ni ukweli, kwa sababu nimeipitia ya masaibu ambayo anasema hivi sasa.
Tuambie kwa ndani.
Mzee Korogo.
So ulimlipa pesa ngapi akatulia?
Nilimtumia pesa 200,000, na unajua alikuwa ameweka hiyo wakati mambo ilikuwa imechemka. Unajua ukishakuja vitu zetu unakuwa na maneno mengine.
Anyway, that was fun.
Lakini Mhesh, so Mhesh nikuulize, uko sure siku moja utawahi unite wa Kenya, labda mambo yako itokee kule nje?
Mambo kama gani?
Si kama hiyo umesema, maybe youth zako zitokee huko nje.
Ya kufanya nini? Ya? Egonga. Na nani agonga nangi?
Unite wa
We, kuna mtu mwenye agonga nangi? Wewe unagongana ama ugonga nangi? Wewe ni vajo?
No, virgin.
I imagine. Sema kweli.
I'm a virgin.
Ai.
We, so umesema mi unajua bado niko hapo kwa bibi.
So.
Tukilia this cause tuliona pia watu wanasema huyu sasa ndo anafaa Salasya. Salasya achukue huyu aoe atulie.
Muitaliano.
Do you feel maybe wewe ndo unakwanga shida kwa mahusiano?
Na huyu mtoto venye ulimuona ni kamrembo ama si kamrembo?
Mali safi bana.
Huyu mtoto ni mrembo ama si mrembo?
Mbona unaniangusha? Hiyo ni mali safi, chukua.
Tukiweka huyu na tuweke Monroe, nani anaweza shinda mwingine?
Ehe. Ehe. So bado uko kwa Monroe kumbe.
Monroe.
Ah, nasema tuweke wawili tuangalie, tuweke kwa check ndio nione tukiweka tunaweka nani anaweza
Ehe. Lakini wewe roho yako iko wapi?
eh?
Wewe mwenyewe roho yako iko wapi?
Ah, si mimi nimeuliza tu tuulize kati ya huyu na huyu.
Wote wako sawa Mhesh, cause ukiangalia kila mtu ako better.
Eh.
So siwezi sema huyu ako sawa, huyu wote wako sawa.
Eh. Eh.
Uangalie mwenye, alafu pia mhesh, to add on that, uangalie mwenye unaweza peleka ushago.
Nategemea sasa.
Ushago.
Yes, aweza kupikia mcheveve hiyo chakula ya
Ushago, si ndio? Eh.
Mhesh bado unataka mtu wa kwenda ushago?
Na unajua ushago mimi nimetengeneza kama town.
Eh.
Si anakaa town.
Mm.
Huko nikaa town. Akae tu huko, nakuja huko kidogo naenda huko.
Mm.
But anyway, it's about kitu nitasema tu is that our young ladies, I want to beg you. Our young ladies, I want to beg you. Ya kwamba our young ladies accept. And this is my humble request to our young ladies there outside. Don't accept to be alone. Men are polygamous in nature.
Mhm.
Don't accept it. I will take it to the parliament maybe that when you impregnate a woman, hata msipokaa pamoja, wacha huyu akuwe bibi yako. Okay, I don't know, maybe pia tunaweza bana, lakini we let us say that singleness, that kwa sababu mwanamke na mimi na yeye ninaomba from the top of my heart, ukiwa umeoleka mahali, as long as your husband is not violent, stay together with her, with him. Usiangalie pesa. Mimi nataka niombe wasichana wetu mkubali kukaa hata mkiwa wawili, mkiwa watatu. Kusoma kwingi kusisumbue nyinyi mseme ya kwamba tumesoma hata sasa lazima nikuwe peke yangu.
Salasya, umesema hiyo kitu nikakumbuka. Huu mwaka wa 2024 umekuwa mwaka ule wa breakups.
Yes.
Hata jana tumekuwa na moja kali sana ya King Kaka.
Ya nani huyo? Kabu?
King Kaka na Owiti.
King Kaka na Nana Owiti, the wife. Yeah.
Sasa mimi nataka niulize King Kaka, nataka niulize size 8 na wake, turudiane pamoja. Hata wewe ukiwa na bibi mwingine mahali, wekea yeye pale. Wazee wetu wa kitambo, they never used to have divorces. Today mnakaa na msichana 10 years, 5 years, mnaachana. And that's why mwanamke kama umeona ameanza kuleta kuwa violent kwa nyumba, unaenda kwa nyumba ndogo. Wa nyumba ndogo akileta shida, unaenda unakaa kule, anaenda, baby, I'm here. You are mine. Where do you want me to go? Where do you want me to go? You see? So that's why ndo tukue kila wasichana wengi wenye wako hapa Nairobi, majority of them ni wasichana ambao wako single. Unaelewa? Na ni wasichana ambao wako na pesa, wasichana ambao wanaendesha magari makubwa makubwa hapa Nairobi ni wasichana, watu ambao wanaendesha. Na sasa unauliza wengi utapata wako single. Maybe alikosana kidogo na bwanake. Mimi nataka niombe, pigia bwanako simu. Mwambie kama utanipatia nafasi kwa maisha yangu, kwa maisha yako, nipatie nafasi kwa maisha yako. I'm ready to come and settle. Tupeleke familia yetu mbele. Mwanaume ni mwanaume. Hakuna malaika, hakuna mzuri, hakuna mzuri na hakuna mbaya. So long as the man is not violent, is not beating you. Kucheat in marriage is normal.
Mm?
That is a constant, it's a constant paribas.
Na kugongewa pia. Mhm.
Inasema putting on, inasema nini wewe? Putting nini?
Constant paribas. You know what I mean?
Constant K.
Eh?
Pia constant.
Eh? Is
Sema tu kugongewa.
Pia kugongewa ni constant.
Yes. No, I'm not saying kugongea. You see, afadhali mwanamke as you know, men, they are always selfish. They want to be alone. That's why men wanaoa wanawake wengi. Unaelewa? Sasa mwanamke, bibi, yani the ladies ama women, they should accept their men the way they are. Na akimpatia mapenzi ataona hata ataibika ya kwamba amen, I don't do this. Na wanawake wasishike masimu ya wanaume. Naomba wanawake wasishike simu ya wanaume. Let it be a private entity. And this one will make more families to come together so that watoto wa grow na baba zao na mama zao. I think that is my from msiseme wewe unatuambia na hujaoa. So wewe ndio uanze kutupatia counsel. Mimi nasema I'm a bachelor man. Lakini pia kwa roho yangu mimi najua, najijua that I'm a polygamous man. That's why I'm speaking on the behalf of all men of this country.
Na Mhesh, mbona wanaume when you cheat you mnaona it's a normal thing, it's natural, but when ladies cheat you take it too personal on them, ile ya why would you cheat, why would you do this?
You know, let me tell you, wanaume, ngoja, mwanaume hapendi kudharauliwa kwa bed. Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu msichana akikuja pale anamwambia maybe aende apate mwanaume mwingine, na wewe mwanaume mwingine anagonga kugonga. Sasa akirudi, unajua unagonga kugonga ukijua like yani tena ndiye arudi. Sasa akienda kwa mwanamke wake, mwanaume wake anaona kama ako kwa jokes. Sasa ndio mimi nataka niulize ya kwamba for the women, let them remain the way they are. Unaelewa? Na mwanaume kama atakuwa amefiwa, as the Biblia inasema aridhiwe, arudishwe. Na pia wanaume mkubali pia kuinherit wasichana ambao maybe by unfortunate their husband passed away. That thing is very important. I think I've had dealt with that.
Okay, two more last question. Niliona kwenye comment section kwa pale Nairobi Gossip watu wakiuliza Mhesh, labda ungependa kupata watoto ukiwa umefika umri gani? Ungependa watoto wako ukiwa umefika umri gani?
Na sasa saa hii msichana akikuja tu kama ako kwa ovulation ama ako fertile, nitakataa kuweka mimba kweli?
Na
Nitakataa? Siwezi kataa. Eh? Eh? Eh, nidunge nipate mtoto. Unajua sasa, by the way, it is good and very good to marry at unmarried at early age. Tuseme tu at 22 years, 23, muoe. Unaelewa tu kama mtu kama mimi, kama wewe hauna responsibility. You know, I've told my constituency, by the way, young people in my constituency, that katika hii constituency mtu mmoja ambaye amekubalika kutooa ni Peter Salasya peke yake, kwa sababu niko na majukumu ya constituency yote mzima. But the rest of the young people ambao wameshabalehe waolewe na waolewe. Unaona?
Waoe na waolewe.
Yeah. Sasa wasichana wetu muoe, na wale wanaume ambao mnatesa okay, I don't know myself if I have wronged any woman, please forgive me. I seek for forgiveness. But mimi ningeomba going forward that mwanamke, mimi nikioa mabibi zangu watatu, mimi nitaoa, I'm a polygamous man. I'll marry 3 wives. Kwa mabibi zangu watatu, mpendane. And that is the thing.
Okay. Ulikuwa una swim, ulikuwa unajifunza kuswim pale, ukasema kwa I wish hii kitu ungejua mapema, at least shule zikuwe na swimming pool blah blah. Sasa ushajua kuswim?
Yeah, you know now ni swimming, unajua the problem is that ukiwa young you are a bit flexible.
Yeah.
But I can swim maybe from hapa mpaka pale.
Okay.
So do more practice, but under close supervision. I cannot do it alone because nilikunywa maji mengi and many people still needs me.
Utakunywa maji.
My constituent still needs me. My wives that I want to marry, they still need me.
Your wife.
So that is it.
Okay. Sawa sawa Mhesh, I hope tumemaliza. Ama kwa mtu kwa swali. Thank you so much Mheshimiwa.
The last question. Hiyo swali ya Alma na Gift. Sijui kama uli come across those.
Alma ndio nani?
Alma Mutheu Anaweka boyfriend yake Gift.
Amefanya nini? Anawekea.
Anaishi na yeye ndo anamlea.
Anamweka.
Nataka niombe wasichana wetu ambao wako na pesa, wasichana wetu ambao wako na pesa, mkubali pia kukaa kuoa na kuoa.
Mm?
Wahindi wanaleta msichana Muhindi akioleka analeta mahari kwa kijana.
Mm.
Wasichana, the reason why anataka ati mpaka aende kwa kina. Nataka niulize wasichana wetu, ukiwa Mungu amekusaidia na pesa na umepata kijana mzuri ambao umemweka kwa ratili, usiache huko nyumba, leta yeye akae na wewe. Pia wewe chukua ma responsibility kama mama wa nyumba, useme baby, I know one day we will go there. It should be a two-way traffic and that is a principle. Sasa Gift Mawio anaitwa Gift nani?
Gift.
Gift na Alma.
Ni Gift na Alma. Mm.
Alma ni mwanaume na Gift nani?
Mwanamke, mwanaume.
Mwanaume.
Huyo ndo bwana yake.
Bwanake amewekwa na mwanamke.
Mm.
Mimi nataka nikupigie makofi, lakini ukienda huko shida ya wanaume ni mmoja, na mimi nataka niongee hii maneno
Ikutoke.
initoke ya kwamba mwanamke ukioa bwana usimkasie sana, like umuone kama ghasia.
Mhm.
Maintain yeye na heshima. Si kama unapata, that's where now the women now wants to mess up, because now once ameweka mwanaume akimess peke yake, I will chase you out, nitakufungia. Unaelewa?
Mm.
So mimi nataka and wanaume ambao wameenda kuoleka mkuwe na confidence, have more confidence, this is my home. Unaelewa? So that now Gift, shika hapo, kaa hapo. Lakini na wewe Gift usikuwe sasa kazi yako ni kuosha tu nyumba. Hata endako nje, tafutako shilingi 200. Letea useme, nimeenda huko nimeleta ya maziwa. Rent acha bibi alipe, lakini ya maziwa kama umeangukia yako nyama, isikuwe pesa yako ni kwenda kukunywa pombe alafu naacha hiyo maneno. Bora juzi nimeambia musicians wa Kenya lazima wajitume.
Mm.
Nataka waspend, watoe ngoma.
Yes.
Ngoma mingi. Utoe hii, utoe. Na unajua wengi wa musician wa Kenya hawana writers, songwriters.
Mhm. Mhm.
They must modernize mambo na their music industry to ensure that they have the wako na zile songwriters yenye inakuja na message.
Mhm. Mhm.
Ndio unaona like wale ambao wanakuja pale wanaandika song, unaangalia zile akina Rehema, baby bandao bana la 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 la.
Waambie watulie kidogo. Kwa interview. Mm. Mhm. Mhm. Calm down.
You see, yani, it's trending, there's a message.
Yeah.
But sasa ukiuliza sasa wewe ngoma gani umeshika?
Mm.
Sasa unaona kama juzi tumekuwa hii song yenye tumepiga saa hii yenye na trend ya Kenya.
Mm.
Tumekuwa na hii yenye imepiga hii saa hii, hii yenye ya challenge. Imeimba aje? Yenye imeimba ina saa hii ya Kiswahili lakini imehit kabisa.
Ndio ya maombi ya msanii fulani kutoka kule
So nisaidie kwenye nini ndio niseme ni gani hiyo?
nini?
Kuna yenye imekuja hii.
Ya Kiswahili?
Wewe nini?
Hapana Beki.
Okay, kuna hata seti.
Iko Seti.
Niko. Hello.
Songo yeye.
Achana mambo ya Kasongo. Songo ni mambo ya siasa.
Ehe. Ama anguka nayo.
Hata anguka nayo pia ni trend.
Ehe.
So mtu anguka nayo, after kuanguka nayo, hatujaona another song.
Mm. Mhm.
Maintain iko.
Unaona?
Kuna ya Saru na Trio. Mente.
Maintain.
Hivyo hivyo.
Maintain.
Ah, hivyo hivyo.
Awe hivyo hivyo utagongewa.
Yes, utagongewa whatever.
Wango. Eh.
You see, there must be consistent.
Mm.
And that's why I want to call upon all our local musicians to spend more time in the studio.
Mhm.
Unaona?
Yeah.
To a studio, ka produce music, tukuwe na beats, beats engineers Ambao ukitoa sauti voice coach.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Yaani music ikitoka we mwenyewe una enjoy. Hii ikitoka hii, we are bringing in another songs.
Mm.
We are bringing in another songs. And that is how our young musician wanaweza tengeneza pesa in the industry.
Yeah.
I tell people like na Major have been in the industry for so long, kina Khaligraph, they are there.
Mhm. Yes.
But apart from being a name, it's just like me as a Peter Salasya, as a politician.
Mm.
I was elected as a member of parliament, but I also have to remain relevant in Kenyan politics. It's either by delivering to the people or addressing issues that are affecting the Kenyan people. Unaelewa? So the same should also go to our local musician, so that people, when they come, and by the way, let me ask you, I was in South Africa. When you go to South Africa, their music is amapiano. Yani they consume amapiano so bigly, so big, to an extent that they now exporting the amapiano to other countries. I was in Nigeria, Abuja. They like Davido. They call Davido.
Mhm.
And they like Afrobeats. And they consume more of Afrobeats than any other country. Then now they're exporting the Afrobeats to other countries. Nela, you look at these videos that we do play, the Nigeria actors, the Hollywood.
Yes.
When you go to Nigeria, they love them so much and they act with the passion. Then now they're exporting it to us.
Yeah.
So we as the young, you look at Tanzania, they are good at bongo, and bongo is their best. And they do a lot, so they consume a lot of bongo.
Yes.
Now they're exporting the bongo to us.
True.
You can master their songs, you can do whatever. We are good at gengeton or whichever as country there is a music that does very well. Like Anguka Nayo, so you know, alafu you know. So the same way now Kenyans should capitalize on not even genge. Hii ya kina Anguka Nayo tunazitanga nini hizo song?
Arbantone.
Arbantone. Kenyans are good at Arbantons and are good musicians, dancers. We are good at dancers. Why can't we come together and look for the professionals, writers on that area? And then when you look on that area, you said they call what?
Arbantone.
Urban tones.
Yeah.
We produce more on urban tones. We start now selling to Uganda. We start selling. You remember Uganda at one point, during those times of Jose Chameleone, they were doing so much in those songs and they were consuming them so much. They brought it to us. We are now like using more Ugandan songs.
Mm.
That is early, early, early 2000s.
Mm-hmm.
We are consuming them so much.
Yeah.
So when they stopped it, we are no longer using it. And that is the secret behind. We cannot continue being the beggars on others, because other musicians, they will say, all these people came because of my name.
Yes.
I remember there was a time, there was another one we were at last year. There was one that we were having different stages. Ile ya BN, kulikuwa na ile ilikuwa inaitwa nini?
Oktoberfest.
Oktoberfest. Unaona Oktoberfest, like, and I was so happy that people could wait for Bien to come and sing.
Mm.
Akamaliza ndio watu wakaenda kwa Diamond. Unaelewa?
Yeah.
So that hii madharau ndogo ndogo hii ya kina Diamond ati sasa na nini, ati sasa ati lazima, alafu anakataa kuperform. You see, it's because he thinks that now people are there because of him and not because of, and then the agenda of who to perform first. Like for it also happens as politicians, the same scenario. Like for example, if a politician like me, for example, I'm a good speaker. So they will try to make sure that I be either the last one, or if I be the first one, I create an agenda for them.
Mm. Mm.
Unaona?
Yes.
I create an agenda because when they make me to be the last one, I will finish all of them.
Mm.
So they make, but because of my way of connecting and reading the moods early, I'll still also again still carry the day. So this is major to go to our Our, they call them the what? The musician. On the side of the DJs, we have so many young DJs arising. But these DJs, there are few who are being called by the big brands. So, and we also have people like Pierra who have stayed in the DJ industry as a young lady who started this thing from nowhere, the first, apart from the one who left us, and they have done so well for 15 years. They have been in the industry and are still relevant. They are being called left, right. So that is also another wake up for the DJs, and more so to the young girls who are in the industry, that they can also create a name and be. And by the way, when it comes to the DJs, I've been on this social media. When you hear there is a certain DJ who came to South Africa and he was able to fill the full field capacity of 60,000 capacity just from the DJ. So as also the DJs, they also have to go back on the drawing board. How can they be able to be professional and do the best and become the best DJs that can be hotcake, so that they can only not be competing local here. They can go and compete in other countries and learn how can they become. There are those who are good at Afrobeats, there are those who are good at Amapiano. Ask yourself a question. Why do we go for the Amapiano beats? We don't have the Amapiano musician or those who sang the Amapiano. But we go there because of the DJs. It's because of how you can package yourself in your any given industry and all that. I was just trying to touch on each area, and this is the life scenario that touches on each, whether you're a politician or a business person, you are a journalist, you are wherever, you have a YouTube, whatever running, whichever. I'm saying it because I know these things. Yeah, you can ask me questions.
Wisdom, wisdom.
Hey, wisdom. I'm now giving you wisdom.
Mheshimiwa, mwaka imekuwaje 2024? Tai tunaingia mwisho.
Mwaka imekuwa mzuri, and I'm happy that we are now leading as politicians. First of all, we have demystified that politician, you are not a demigod, you are not like a small god that you must be overrated at any given point. That there is time of work, there is time to legislate, there is time for fun, there is time for family.
For content creation.
There is time for content, because politician, you must be a content creator.
Like MP Salasya.
Like MP Peter Salasya. Because when I speak, because of my content creation, whatever, I can put up the story and it makes more sense, even a complicated one. But it makes more story, it makes more sense.
Yes.
But you implement. You see?
Yeah.
You know, a politician, you should be a content creator. When you see a problem somewhere, you should look in a way how you can package that message and reach to the people, even the unlearned people, to get the concept and understand the concept. So 2024 year has been a good year that we have been able to demystify the politician, the political class, that we are all human beings who have life to live after everything, but also balancing with work and everything. Then another thing that we have learned in 2024 is that the Kenya that we are having today is not the Kenya of tomorrow, of yesterday. And we have learned that in 2024, the power of social media, the power of TikTok, the power of Instagram, the power of X, the power of Facebook, that these are going to be the change game. And when you are a performer, you don't need to tell people much. You let people learn and see, And see by their eyes that indeed this is what you have been able to do, other than just talking and talking and talking. And then also, another 2024 has also taught us as the politician or political class that we are not leading animals. We are leading human beings who also have the aspiration. And everybody in Kenya has an ambition to live, has an ambition to attain. And as a politician, or as we, the political class, We cannot stop the rest of the Kenyans, stop their lives and put restriction to limit them. It cannot work and it's not possible. And that's why you find like people who have a lot of money, there are people who are in the private sector. And the private sector must be protected at all costs. So that is a very good statement that we have learned, that the only opposition that again we have right now is that the Kenyans, they know their rights and they can come out and fight for their own rights without depending on a politician. Because politicians, they have also learned that politicians, they are only there also to protect their own selfish interest. And so I want to applaud as we end the year, the young people, the Gen Zs, the millennials, and the goodwill people who have the interest of the nation, that Kenya is their country and they don't have any other country other than Kenya.